Mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi Fame, Diva the Bawse, ameweka wazi aina ya mwanaume anayempenda yeye, huku akitaja sifa husika za mwanaume huyo. Mi najua kila mtu ana kitu anachokipenda. So kuna watu wengine wanapenda wanaume wanaowapiga, eh? Kuna watu wengine wanapenda wanaume ambao wanawaruhusu wadeke, yani wanawadekeza. Watu wanapenda madeko huko mtaani, mimi nakwambia bana. Kuna watu wengine wanapenda nginja nginja, yani kama tumenuniana kumbe tunapendana. Sasa Diva naye kaja kutuambia aina ya mwanaume ambaye anampenda yupi, katika wote wanaume na tabia zao au the way wana treat wanawake zao, yeye anampenda mwanaume ambaye anamtreat vipi, eh? How she loves to be treated. How? So yeah, Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweka Insta story, ameweka maneno, yani ameposti picha yenye maneno kupitia Insta story yake ambayo yanasomeka hivi: napenda mwanaume romantic, yule atakaye kuspoil. Naamini kwenye mwanaume kumnunulia maua mwanamke, kumpeleka dinner na mkalala mishumaa inawaka usiku kucha, mmekumbatiana. Akakupa hela na zawadi na kukubusu kukwambia nakupenda. Tumwache au tumwambie ukweli? Okay, I'm just kidding. So huyu ndo mwanaume ambaye Diva anampenda. Yaani anapenda wamspoil bana. Unajua Diva ni mtoto wa bibi, yani half daddy's daughter. So hivi ni vitu ambavyo anavipenda. Obviously amekulia mazingira haya ya kudekezwa. Sasa hizi za kuja ukubwani anajionea tabu. Diva hapo hapendi Diva. Diva hapo hataki kabisa. Anachotaka yeye mtu amspoil. Jamani, Diva imekuwa ghafla. Anyways, kama ufahamu ni kwamba Diva ni mke wa mtu huyu. Mume wake ni anaitwa Abdurazak. Huyu ni mwanaume ambaye alimuoa, tuliona harusi kubwa kweli kweli, lakini baadaye zikaja story kwamba Abdurazak yeye alikuwa na mwanamke mwingine, lakini akaja kumuoa Diva, mara ikasemekana wameachana. Basi mambo mengi na muda ni mwingi vile vile unatosha. So mambo yanaendelea. Juzi kati hapo tumesikia kama wameachana mara baada ya Diva kupost kupitia Instagram yake kwamba single lady. Watu wakajiuliza, wa Diva wewe, si tulikula pilau wewe, imekuwaje? Haya, nini kimekusibu? Basi baadaye ndo akaja kuelezea kwamba jamani, mimi sipendi kubugdhiwa, mimi sipendi maudhi, yani mimi anapenda madeko Diva kama alivyoweka wazi hapo. Sasa mumewe ni kama walikuwa luzana kwa akaona ya nini mie niko single, akaandika single lady, lakini wako sawa na vitu kama hivyo. So Diva as Diva, yeye anapenda kudekezwa. Ai, mimi sijui wewe unapenda nini? Kama mwanamke, lakini sijui wewe unapenda nini, au kama mwanaume pia sijui unapenda nini kutoka kwa mpenzi wako au kwa mwanamke wako. Mimi napenda madeko wewe. Wa, Diva mwenyewe akasome, mimi napenda madeko. Yo, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni binti wa Jerry. And niambie hapo kwenye comment hapo hapo, niambie Diva ya madeko hayo mko sawa na yeye au wewe dada kidogo umetofautiana na Diva? Umetofautiana na Diva au kama kaka wewe unapenda kumdekeza hivi mwanamke wako, au unaona hivi ni ufujaji wa pesa na hisia? Mimi sijui. Okay, sitaki kucheka tena. Guys, I have to go. Bye.